Ebana, this is Ivan 17, kipenzi cha uaminifu. Na leo tunaelekea wapi? Ebana, jana usiku nilipokea simu moja ya masikitiko makubwa, masikitiko mno kutokea kule Kimara.
Ndio.
Na hapa nimejiandaa naelekea kule Kimara. Kuna ndugu yetu au rafiki yetu au mtu wetu wa karibu au shabiki ambaye anapitia changamoto za kimahusiano na zimefikia hatua mbaya. Nikiwa kama kipenzi cha uaminifu, kazi yangu ni nini? Ni kwenda kumjua msaliti yupi, mwaminifu yupi. Siko peke yangu, nipo na my brother Mo Talent the Killer.
Keye ulichafu zela kuchafua. Bwana, unaponiona mimi tu ujue kwamba kuna mahali panaenda kuchafuka. Alafu kauli yetu tunasema kwamba huruma sio malezi wewe.
Leo pana kuchafuka wapi?
Leo panaenda kuchafuka Kimara bwana.
Bwana, nasikitisha sana.
Alo, inasikitisha sana na lazima pakachafuke.
Bwana, kipekee ni mshukuru my brother Diamond Platnumz. Bwana, comment yako katika challenge zangu imekuwa ina chachu kubwa sana na imenitia moyo na kufanya kwamba nione watu wengi wanafuatilia na wanapenda content zangu. My brother Diamond, nilitengeneza comment yako katika picha ambao ikiwa ni kama ukumbusho. So thanks so much my brother. Mungu akubariki sana katika kazi zako. Endelea kutusapoti sisi vijana ambao tupo katika industry katika engo mbalimbali. Mimi ni content creator, wewe ni mwanamuziki lakini umependa kile ambacho nakifanya. Thanks so much my brother. Mwenyezi Mungu akubariki. Mtazamaji, naelekea Kimara, tuone Kimara kitaenda kutokea nini. This is Ivan 17 na mzee wa kuchafua.
Hapa ngoja tu bolt tu mwanangu.
Request hapo chap chap. Bwana ana request na sisi tunaelekea Kimara. Aha. My brother Diamond, Mungu akubariki sana kwa kweli. Leo tunaenda Kimara. Hii inatupa nguvu ya kuendelea kuwaumbua wasaliti wote duniani.
Kazi zinafika bwana.
Kazi zinafika. Tunai?
Hapa tunawahi saa 10 dakika 18.
Hapo.
Chapo.
Mtazamaji, tumesha request na dereva wetu naona anafika. Tufuatilie mwanzo mpaka mwisho.
Mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi konyo, konyo mapenzi, siyataki tena. Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako. Yeah. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako.
Mtazamaji, tupo around Kimara na huku haya maeneo yanaitwa Kimara nguzo 800 uwanjani. Na ndio maeneo ambayo huyu ndugu yetu anaishi. Mpigie. Anampigia simu kwa sababu alituelekeza tukifika nguzo 800 uwanjani tumpigie simu. Make sure umesubscribe to my YouTube channel. Lakini nenda hapo kwenye description, subscribe YouTube channel ya Oili Chafu. Mambo yanaendelea, hatupoi hatuboi. Ndio hapa.
Oh.
Ndio bwana John.
Naam, naam.
Vipi hapo?
Sasa kama kaa.
Kama kaa. Sasa bwana, sisi tushafika hapa nguzo 800.
Eh.
Tupo uwanjani hapa. Sasa sijui hapa uelekeo ni wapi?
Ah, umeona nguzo kubwa hapo?
Nguzo tumeiona, tupo uwanjani hapa uwanjani.
Uwanjani. Basi nakuja hapo.
Ah, unakuja?
Eh.
Ambia jitahidi kidogo.
Poa basi jitahidi ndugu yangu, maana kuna kajua fulani hivi.
Haya haya.
Ah, poa.
Karibu tu.
Maana nakuja.
Bana, wadada au dada zangu jamani, punguzeni kidogo kutupiga matukio, au si? Au hata washikaji wanapiga matukio wadada?
Ah, ila matukio kama ya wadada hivi yamezidi.
Hamna, hata wanaume wanapiga matukio. Huyu jamaa amepigwa tukio jana usiku. Tukio kubwa. Amepata taarifa mbaya mbaya sana kwenye maisha yake ya mahusiano.
Jamaa anatokea kwa wapi?
Samsung kwenye nguzo itakuwa huko au?
Ah, yule.
Ah, yule pale. Bana, mwana wetu yule pale anakuja kutufuata. Kameramani, kuwa makini, kila tukio tulipate. Wa vipi?
Kama kaa.
Wanda.
Unyama? Ninaona mitaa yako unatamba. Kama kaa.
Kama kaa fresh fresh eh?
Vipi? Sana.
Nyama mwingi.
Kama kaa. Sasa hapa taka wapi hapa?
Ah, karibuni karibuni.
Twende mtaani kabisa.
Eh, karibuni mtaani.
Ah, kuna sehemu za kukaa.
Eh.
Bana, tunaelekea mtaani kwake, ndo aka tukapate full mkasa.
Karibuni.
Asante sana.
Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako.
Vipi lakini mishe vipi? Da, kitambo sana unajua tuonane.
Ah, kweli.
Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako.
Na huwa huko.
Penzi konyo, konyo mapenzi, Mapenzi konyo, konyo mapenzi, mapenzi.
Habari zenu jamaa? Salama, shikamoo. Mtazamaji, mambo vipi? Hapa tupo na our brother. Jamaa anaitwa John, ni mtu wangu wa karibu lakini ni rafiki yangu pia. Lakini jana usiku alinipigia, kuna changamoto mbalimbali anapitia. Kwa hiyo tutamsikiliza alafu tutaangalia namna ya kumsaidia. John, nakuaje mwanangu?
Kama kawa.
Naona hata sura imepoteza nuru.
Ah, amna.
Pole mwanangu, ndio ukubwa.
Ah, yacha tu.
Pole sana. Sawa, inawezekana mimi kidogo umeshanielezea baadhi ya mambo nayajua.
Eh.
Sasa mtazamaji hajui chochote. Ni kipi ambacho wewe kinakusibu kwa upande wako ili tujue namna ya kukusaidia?
Ah. Ah, ni kweli. Ah, kwa majina kama alivyosema Ivan, kwa majina naitwa John, John Tolo, John Prudence.
John Tolu.
John
Yaani John Tolo.
Sawa.
Tolo. Nilikuwa na mwenzangu, yani mpenzi.
Ulikuwa naye mmeshaachana?
Ah, chana naye huyo.
Ah, bado mpo pamoja.
Nilikuwa naye,
Ndio.
nilikuwa nampa kila kitu kusema kweli.
Ndio.
Yaani nilikuwa nimempenda sana kinoma noma. Yule mwanamke nilikuwa nampa kila kitu anachokihitaji yeye, kuhusu chakula, mavazi, sijui hela nini, vyote hivyo nilikuwa nashughulikia mimi, na sijawahi kumwambia kwamba mimi sina hela, sijawahi.
Ndio. Unatoa.
Niko radhi nikakope ili nimshughulikie kabisa, niko radhi nifanye chochote kile kwa sababu ya yule mwanamke.
Kwa sababu ulimpenda.
Hivi karibuni nilikuwa nasafiri, nilikuwa nimeenda sehemu fulani, nilikuwa kikazi zaidi. Kwamba bwana naenda nasafiri kidogo. Akaniaga vizuri kabisa. Nenda wapi? Nikamwambia nenda mkoani mara moja kikazi, nitarudi. Sawa sawa. Ila nilikuwa nimemwachia ya kutosha, na vyakula vilikuwepo pale, nilihakikisha kabisa wanakula fresh.
Ya kutosha. Ndani.
Ambazo wiki hii ilikuwa wiki moja.
Ulisafiri kwa wiki moja.
Nasema hapa chakula sijui nini vyote, na nikampa na hela yote. Ilikuwa takriban kama 800,000 hivi.
Ulimpa 800,000.
Yeah, maana ilikuwa kama
Ah.
Ulienda kukaa kwa kipindi cha muda gani?
wiki
Wiki moja.
Yaani ulienda kukaa
moja.
Yaani wiki moja alafu ulitoa 800,000 kaka.
wiki na
Unajua tena kaka, sitaki awe na tamaa tamaa nyingi nini.
mahaba.
Mahaba.
Mshahara wa mtu huo.
Sawa.
Takriban nikasema hapa sitaki awe na nini nyingi mara sijui nini, sitaki. Nikampa. Nilipompa mimi nikasafiri. Ila kwa kama sielewi hivi. Shoga yake yeye anajuana naye, ni rafiki yangu, ametokea tu yani kuwa kama rafiki.
Unajuana naye wewe?
Kanipigia simu. Shemu vipi? Nikamwambia shwari, fresh. Uko wapi? Nikamwambia nimesafiri kidogo.
Ndio. Nipo mkoani.
Niko mkoani. Ila vipi kwani kuna shida? Akaniuliza shemu una moyo?
Oh.
Nikamwambia na moyo, moyo upo, kwani siwe nao?
Ndio.
Kifua unacho kifua?
Wewe unacho? Nikamwambia ninacho. Nikamwambia uko sehemu gani? Nikamwambia niko sehemu fulani.
Iko kipindi ulikuwa mkoani.
Niko mkoani hapa.
Shoga yake yeye ndo alikupigia simu na mnafahamiana vizuri.
Ehe. Ehe.
Ndio.
Bwana shemu, yule rafiki yangu yule. Kafanyaje?
Ambaye anaitwa huyo mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Mage.
Mage.
Margaret yani.
Margaret. Mage amefanyaje? Nikamuuliza kwanza Mage amefanyaje? Kapata na ajali amna?
Mm.
Kapata na nini? Akaniuliza tena una moyo? Nikamwambia nao
Mm.
Hapo kwanza umeshtuka kwanza, lazima ushtuke.
babu.
Ah, mbona ananiuliza nina moyo alafu Mage kafanya nini?
Nikakaa pembeni kwanza.
Ndio.
Akaniambia bwana Mage anaishi na mtu bwana pale. Akasema na?
Yaani anaishi na mtu wapi? Huyo mpenzi wako ulikuwa unaishi naye au yeye anaishi kwake na wewe kwako?
Yaani mimi naishi kote, yaani nyumba moja naishi naye mpenzi wangu.
Nyumba moja.
Nyumba moja. Tena
Yaani wewe unakaa naye nyumba moja.
Ambapo huku Kimara ni kwa nani sasa? Kwako yeye au kwake yeye?
kwangu mimi.
Yeye anaishi wapi?
Yeye mimi alimpangia.
Au ulimpangia?
Kwa hiyo yani sasa hivi wewe umetoka mlipokuwa mnakaa pamoja.
Ehe.
Okay.
Ah, baada ya hii migogoro.
Ehe. Ndio. Kwambia fresh.
Tupe kwanza mkasa zaidi.
Akaniambia, "Wah, mbona namuona pale Kuna jamaa fulani anaishi pale.
Jamaa tena.
Jamaa tena jamaa gani huyo? Ah, jamaa fulani hivi ukoje? Akamuelezea kwamba sijai kumuona. Akasema huo sio kweli. Akamwambia nitakupigia video uone. Akamwambia fresh. Baada kesho tu, kesho yake akanitumia video yake.
Shosti naye mange.
Ya huyo jamaa.
Wametoka fresh kabisa la. Yaani kama wapenzi fulani hivi.
It was like
Yaani wametoka, walikuwa wameenda kula bata mahali.
Wameenda kula yani so bata. Yaani wametoka nyumbani. Unajua wale nani wale wapenzi unawafahamu yani, mara wanashikana, mara wanabusiana.
Hiyo video.
Hiyo video.
Yaani umetumiwa sasa na shoga yake.
Manake shoga sasa hapo motenti, manake bila shaka shoga yake naye anakajiumbea fulani ndani yake.
Anaka udada wa taifa fulani hivi, anaumbea ndani yake.
Anakaumbea umbea. Lakini kwa yule alimfaa au sio? Si alikufaa?
Of course, yeah, ni kweli.
Alinifaa. Nikamwambia mimi nilikuwa simwamini. Nikasema muongo bwana. Sababu ananipenda mimi.
Unaweza kukuta hiyo AI. Okay.
Ananipenda mimi, hawezi kuwa nani bwana.
Na kwa sababu kila alichokuwa anataka unampa kwa wakati.
Kila kitu.
Unampa.
Baza, kila kitu.
Wewe umerudi lini hapa da?
Anampa. Ah, juzi kati tu hapa.
Juzi. Lakini yeye anajua umerudi au hajui?
Nilivyoiona vile kamkosia kwanza.
Ukamkaushia. Kwa hiyo hajui chochote
Wewe hajui kama upo da.
Ah, sikutaka nani ngomvi ngomvi mingi, sikutaka nani. Mimi nataka niangalie ni kweli jambo kweli.
hilo jambo. Manake wewe hata siku zako ambazo ulipanga uende kikazi hujazimaliza, umerudi.
Nimerudi.
Ilitakiwa urudi lini?
Ah, nilitakiwa nirudi kama siku ya Ijumaa hivi.
Jumaa ijayo. Lakini umewahi kurudi baada ya kupata hizo taarifa.
Nimewahi kurudi.
Kwa yani umeacha kazi kwa ajili ya kuja kuhakikisha penzi lako.
Ah, kabisa ni.
Kweli kijana umependa.
Lakini sasa umeishi naye kwa muda gani na unamwamini kiasi gani mpaka haya mambo yanatokea, au labda kuna vitu labda ulimkosea na vitu kama hivi?
Sijawahi kumkosea. Sijawahi kumkosea chochote.
Na unamhudumia vizuri.
Namhudumia fresh tu.
Au sema hujawahi kumkosea. Unajua sisi ni binadamu.
Ah, ndio sisi ni binadamu.
Hakuna binadamu mkamilifu.
Ah,
Yaani vuta kumbukumbu zako, labda inawezekana kuna kitu ulifanya kidogo,
Ya, ushawahi kufanya kitu hata kidogo, unajua ile.
koseana kupo kawaida tu bana, bana piga hivi, mara fanya hivi.
Ndio.
Ah, kuna tunasameheana fresh.
lakini sio yale makosa makubwa.
Hamna, sio makosa makubwa.
Kwa maana yake inawezekana alitumia tu udhaifu wa wewe kusafiri.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo maana yake huyo mshikaji ambao unamzungumzia bado yupo hapo kwa mpenzi wako.
Bado yupo.
Una uhakika kabisa ni tukienda sisi tunamkuta.
Bado yupo. Yupo kabisa.
Umefanya uchunguzi wako. Huyo shoga yake unamwamini?
Kabisa. Sasa kama mtu anakufanyia, anakupiga, anakutumia video yake kabisa.
Basi twende.
Ngoja kwanza before kwenda, mimi naona twende.
Ndio.
Ushauri wangu mimi ni hivi, yani tusiende sehemu kwa kukurupuka. Tutafute taarifa zote za msingi, tukijithibitishia ndo tufanyeje, tuelekee, kwa sababu tunaweza tukasema tuende, inatoka jamaa ameshasepa, hayupo.
Hiyo nayo point.
Huyu ametaja watu wawili. Mtu wa kwanza amemtaja shoga mpenzi wake kwamba alimpa taarifa na alimsaidia hadi kupata video wakiwa klabu.
Ndio. Ndio.
Hiyo moja. Huyo shoga ya rafiki yake kama ameweza kumwambia huyo mshikaji, maana yake hawezi pia kuficha kutupa si taarifa.
Kweli.
Issue ya pili, tumpigie huyo mshikaji ambao unasema ni nani huyo mshikaji ni?
Mshikaji nani?
Mshikaji wangu fulani hivi ndio anaye alinitafutia nyumba kule.
Yeye ambaye anaishi mpenzi wako.
Alinitafutia nyumba.
Kwa anaishi jirani na hapo. Yeye alikupa taarifa gani?
Ah, yeye aliniambia kwamba kuna mshikaji pale anaishi.
Basi na huyo mwana pia tumpigie, kama pia ameweza kumpa taarifa, maana yake pia ni msamaria mwema. Tumpigie na kuwezekana kwenda kule atupe escort yake tucholeshe mazingira, au unasemaje?
Mama.
Leta tumpigie hapa. Leta mimi niongee naye. Bwana, tunawapigia watu wawili. Tusogee kwa hivyo kidogo. Tusogee kwa hivyo kidogo, kameramani anasema mwanga kidogo na tuacha. Bwana mtazamaji, tunawapigia watu wawili. Mtu wa kwanza tunampigia ni shoga yake na mpenzi wake jamaa. Mtu wa pili tutampigia rafiki yake mshikaji ambaye alimtafutia nyumba kule maeneo gani?
Maeneo ya Temboni kule.
Mara hiyo Kimara Temboni mbali.
Temboni Kimara. Naomba nitajie namba ya mpenzi wa ya eti ya mpenzi wako tena hadi nafanya ya shoga yake.
Ya wewe dalali. Ah,
Ah, sio ya dalali, namba ya shoga yake.
Shoga yake.
0654.
Nampigia, huyu ni shoga wa mpenzi wake. Mjomba natisha, watu hawana huruma.
Watu wana huruma sana.
Wana heart break kila mtu. Halo?
Hello.
Mambo?
Poa. Hello.
Naongea na Angel.
Bana nipo na John hapa, sijui unamfahamu?
Namfahamu.
Sasa kuna issue hapa ametuelezea, tulikuwa kidogo tunataka tupate uhakika wake ili tujue namna ya kumsaidia. Yaani ipoje, ungetuelezea kidogo kiufupi, maana inawezekana inaonekana wewe una taarifa za msingi.
Issue gani?
Ni issue kuhusu yeye na nani na mpenzi wake, issue ya kwamba kule ambako amempangia mpenzi wake kuna jamaa mwingine ambaye anaishi kule baada ya yeye kusafiri.
Nilikwambia hivyo.
Ni issue ya kweli?
Ni kweli.
Ni kweli.
Eh, yeye mwenyewe John nimemwambia.
Anajua kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ni issue ambayo haina mbambamba, ni ya kweli kabisa.
Ni kweli kabisa. Mimi hata siwezi kumwongopea.
Da. Basi asante sana kwa taarifa.
Haya, asante.
Bwana huyu ni shoga mpenzi wake. Sasa hivi nampigia yule jamaa ambaye ni dalali umesema. Lakini mwanao pia.
Mwanangu huyo.
Ambaye anakujulishaga taarifa mbalimbali za ku.
Yeah.
Mtaje namba yake. Sawa.
Okay.
07 54.
Oya, inakuaje?
Sawa.
Kama kamisha vipi?
Naitwa Beno.
Freshi hakika.
Oya, naongea na Beno wa Kimara Temboni.
Ndo mwenyewe hapa. Naongea na?
Wa mwanangu samahani, mimi naitwa Ivan Oneseven. Ni content creator na nipo na mwanao John hapa ambaye ulimsaidia kupata nyumba huko ambaye alimpangia mpenzi wake. Unampata John?
Mwanangu John.
Ndio nipo naye hapa.
Mpe simu kidogo. Ni mwenyewe?
Kweli ongea naye.
Oi, Beni.
Oya John. Oya John.
Naam, ndo mimi baba.
Mwenyewe kama kaa.
Fresh.
Poa poa fresh. Nipange una issue gani?
Oa, issue ni ile mwanangu kwamba hapo manzi yake kuna mshikaji amemleta mara baada ya jamaa kusafiri.
Sana tangia mchizi ile siku ananipanga kwamba mimi natembea. Kesho yake tu asubuhi na mapema mchizi kaingia, namuona hapa.
Kwa hiyo bado yupo.
Toka na taulo tuna vipenzi bado yupo sana.
Da. Kwa maana yake tangu tu jamaa anakuaga kwamba anasafiri mshikaji akaingia.
Tangu ile siku mshikaji anasafiri mchizi kaingia. Kwani mchizi karudi?
Jamaa amerudi da tangu juzi kwa sababu alirudi kwa issue hii. Sio kwamba labda siku za kazi zake zimeisha, alirudi kwa issue hii hapa.
Basi mchizi yupo anajiachia tu. Mchizi ana enjoy.
Wapo maeneo gani sasa?
Mimi nipo maeneo mtaani hapa, sipo mbali sana, kuna eneo tu nimepoa hapa na piga story na machizi.
Basi sikia, naomba hapo uchungulie hapo uangalie je kama wapo au wametoka. Ehe. Si unaweza kuangalia ukanipigia au unaangalia tu huku tukiwa tunaendelea kuongea.
Hapa na wao, hapa dakika moja tu.
Au upo mbali sana?
Hapana, sio mbali, dakika moja tu.
Kwa hiyo utanipigia au?
Nitakupigia.
Sawa, wewe chungulia tu, angalia mazingira, soma mazingira afu nipe taarifa wapo eneo gani, na maana sisi tunataka tuje hapo.
Sawa.
Hapo mimi nasubiria simu yako tu.
Poa poa.
Bana, tunasubiri simu ya huyu jamaa ambayo itatudirect kwamba tunaingiaje pale, lakini tumeshapata taarifa na tumethibitishiwa kwamba mwamba yupo pale.
Wapo.
Vipi labda nyumbani kwao binti unatambulika? Kama utambuliki, yani michakato ilikuwaje ya kutambulika na vitu kama hivyo?
Nyumbani kwao anatambulika kabisa.
Unatambulika.
Natambulika kabisa.
Na ni kweli kwamba nyumba ambayo amepanga pale wewe ndio unalipa pango?
Ndio mimi.
Sema wanakaa, walikuwa wanakaa wote.
Kila kitu.
Ndio mimi yani nalipa kila kitu yani.
Kwa lazima jamaa ashughulike. Sio wakati kabla hajaondoka amehakikisha misosi ipo. Kampa na 800,000 juu ama siara.
Bro, kila kitu ilikuwa kwangu mimi.
Ah, pole sana ndugu.
Yaani issue ni kwamba ni yeye tu kula, kuvaa, kunywa.
Kulala.
Hela ya kodi, hela ya umeme, hela ya nini, hela ya kusuka nilikuwa mimi bro.
Bana, jamaa anapiga mshikaji anapiga, tumsikilize. Rafiki yake na John anapiga simu. Halo?